Mungu akubariki sana wewe ambaye tayari upo unaitazama video hii. Mungu akubariki sana. Na nisikiliza wakati huu ni mtumishi wa Mungu Junior's Prophet ambaye Mungu amenipa kibali cha kuja kwako na kunitazama na kusikia video hii. Mwanzo nilikuwa napatikana Facebook, Mungu alinipa nafasi akanipa neema ya kusema juu ya nchi kwa matukio mbalimbali kabla ya kutokea, na yametokea mengi sana, na hata sasa naendelea kufanya kazi ya Mungu hiyo juu ya watu na juu ya mataifa na juu ya taifa letu la Tanzania. Kwa mwanzo watu walikuwa wanajua kunifuatilia kupitia Facebook, lakini sasa niko ndani ya YouTube. Kwa unaweza ukasubscribe channel yangu ili tuwe pamoja, ili upate kujifunza vitu vingi. Lakini leo Mungu amenipa nafasi kuja kwako kwa ajili ya kuleta kuongelea kuhusu uungu katika Yesu Kristo. Wengi kwa kipindi hichi au kwa nyakati hizi, kama unavyopitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii YouTube, tumekutana hadi na watumishi wa Mungu wakielezea kuhusu uungu wa Yesu, wengine wakisema Yesu sio Mungu, wengine wakisema ni malaika, wengine wakisema tu ni mwana wa Mungu, wengine wakisema pia Mungu hajazaa, alitumwa tu ni nabii. Kwa kuna mchanganyiko mwingi sana kuhusu Yesu. Kwa Mungu amenipa nafasi muda huu na wakati nije kukuelezea kwa upana kupitia Biblia. Inawezekana kuna mahali ulisoma lakini ukashindwa kuelewa, lakini leo Mungu amenipa nafasi nzuri ya kipekee kuja kwako na kukuelezea kwa unyofu kabisa, nawe utamshangaa Mungu katika namna ya maandiko yake, namna kile ambacho anakizungumzia. Basi ngoja nikamshukuru Mungu alafu tuendelee na kipindi hichi. Baba Mungu, nalibariki na kulitukuza jina lako, ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, tena Mungu mtakatifu uliyetawala na unaendelea kutawala. Ninaomba Bwana ukapate kumsaidia huyu msikilizaji ambaye ananitazama wakati huu. Bwana ukampe hekima na maarifa na nguvu ya kupata kuelewa kile ambacho Mungu unataka aelewe. Ukaguse moyo wake, ukaguse maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Unaweza ukashare linki kwa wengine baada ya kufurahia ujumbe huu mzuri ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kufafanua jinsi ya uungu ulio ndani ya Yesu Kristo. Tunaanza kwanza kujadili kwanza, Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Wengi tunafahamu na mnasikia kwamba tunaposema Kristo amaanishwa aliyepakwa mafuta, na kama alipakwa mafuta manake kuna jambo fulani lililomfanya mpakwe mafuta, kwa sababu mtu anapopakwa mafuta anapakwa mafuta kwa sababu ya jambo fulani. Nadhani tunafahamu, lakini tuachane na hayo kwa sababu hayo umeshawahi kuyasikia. Lakini kuna vitu vya ajabu kwenye maandiko kuhusu Yesu utakwenda kuvigundua hivi leo, na utajua ni nani mpotofu juu ya Yesu na utajua nani yuko sahihi juu ya Yesu, kumwelezea Yesu. Tunaenda kujifunza kwanza Yesu, tujadili kwanza jina Yesu. Jina Yesu nini? Jina Yesu, jina Yesu ni la nani? Jina Yesu, jina Yesu maana yake ni Mungu Mwokozi. Tunaposema tu Yesu maana yake ni Mungu Mwokozi, ni Mungu Mwokozi. Kwa hiyo mtu anaposema hivi Yesu sio Mungu, maana yake anasema hivi Mungu Mwokozi sio Mungu. Nadhani majibu mtakuwa ushayapata kwamba anakuwa amepatia au anakuwa anakuaje mwenyewe. Mungu Mwokozi sio Mungu, ndio maana yake anasema hivyo. Ngine anasema kwa nini wakati jina Yesu? Biblia inasema hivi, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Tuendelee mbele, tusome maandiko vizuri. Jina Yesu maana yake ni nini? Maana ya jina Yesu ni Mungu Mwokozi. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23, tukasome. Jina Yesu maana yake ni Mungu Mwokozi. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 20, sura ile ya kwanza mstari wa 20. Leo tunakwenda kujua uongo ni upi na ukweli ni upi. Mimi napenda kueleza ukweli kabisa uliopo. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 20. Tunakwenda kusoma. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manake mimba yake sio nguvu za wanadamu. Kwa maana nyingine, Yesu hakutokana na wanadamu. Ngoja upate kuelewa vizuri. Biblia inasema hivi, mkeo, maana mimba yake ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Manake mimba yake imehusika na uungu.
Roho Mtakatifu manake ni roho ya Mungu. Usihofu kumchukua mke wako kwa sababu mimba yake aliyokuwa nayo, yani mtoto wake, ni uungu umetumika kumtengeneza huyo mtoto, ni Roho Mtakatifu. Yani manake ni uwezo, nguvu, yani sio nguvu za baba, sio nguvu za mama, bali ni nguvu za Roho wa Mungu zimetumika mpaka huyo mtoto akawepo ndani ya tumbo. Kwa maana nyingine tunajifunza kwamba Yesu sio wa kawaida wala sio mwanadamu wa kawaida. Tunaanzia hapo. Mtu akwambia Yesu ni mwanadamu wa kawaida ni uongo. Wanadamu wote nguvu inayotumika ya baba yao, ya mama inatumika, mtoto anatokea, Mungu anaachilia mtoto kwenye tumbo, lakini kwa sababu baba, lakini Yesu ni uweza wa Roho Mtakatifu umetumika. Si umeelewa vizuri? Tunaendelea mbele. Naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yesu. Maana yake, umesikia? Maana anaposema maana atamuita Yesu. Yesu kwa nini? Maanake jina lake linatembea na maana hii. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kama Yesu ni mtu wa kawaida, anawezaje kuokoa watu wake? Sasa kwa nini inaitwa watu wake na dhambi zao? Atawaokoa watu wake na dhambi zao. Tunajua kabisa duniani hakuna mwanadamu wala hakuna malaika mwenye uwezo wa kuwaokoa watu kwenye dhambi zaidi ya Mungu aliye mbinguni. Na tukisoma Biblia, Mungu anasema hivi, utukufu wangu sitampa mwingine. Manake nguvu zangu, uweza wangu sitaweza kumpa mwingine, nafasi yangu sitaweza kumpa mtu mwingine. Sasa tujiulize kitu kimoja. Kwa nini Biblia inasema kwamba atawaokoa watu wake na dhambi zao? Kwa nini anakuwa na nafasi ya Mungu wakati nafasi ya Mungu ni kuwaokoa watu na dhambi zao? Lakini kwa nini Yesu anapewa nafasi hii? Ndio ujue kabisa kuna siri imefichika. Utakwenda kuelewa siri kubwa juu ya Yesu. Kwa maana nyingine tushapata maana Yesu maana yake ni Mungu Mwokozi, anaokoa watu wake. Hakuna mwanadamu mwenye watu wake, hayupo, hayupo. Kwa nini wanaitwa watu wake? Watu wake manake kwamba wametokana na yeye. Wametokana na Yesu hawa watu. Wanadamu wametokana nani? Na Yesu. Na tunajua wanadamu wote wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo tunagundua Mungu anasema utukufu wake hawezi kumpa mwingine. Lakini kwa nini Yesu alikuja na utukufu na nafasi ya uungu? Tapata kujua ndani yake kulikuwa kimefichika nini. Twende taratibu, utaelewa vizuri sana. Kwa jina la Yesu maana yake tushapata maana. Maana yake ni Mungu Mwokozi, ndio Yesu. Kwa namna nyingine lilipotokea maana yake Yoshua, maana anasema Mungu Mwokozi. Yoshua, Mungu Mwokozi. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia, kipindi kile Wanaisraeli wanatoka Misri, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Joshua. Unaona Joshua nafasi aliyosimama, Musa alikuwa yeye apigani vita. Mara nyingi alikuwa anatumika kuomba, lakini vita alikuwa mara nyingi Joshua ndo alikuwa anasimama kwa ajili ya kusaidia Wanaisraeli, kuwaokoa mpaka kuwafikisha mahali fulani. Ndio maana kuna siri kubwa sana ndani ya Yesu ambayo watu wengi hawafahamu, lakini tutakwenda kuifahamu siri nzito iliyojificha na Mungu atakusaidia. Yesu alikuja kutimiza yaliyoandikwa. Ndio maana alikuwa na majina tofauti. Hichi kitu cha kwanza. Yesu alikuja kutimiza majina yaliyoandikwa. Alikuja kutimiza mambo yaliyoandikwa. Ndio maana alikuwa na majina tofauti tofauti. Yesu aliitwa mwana kondoo. Kuna wakati alijiita mwanadamu, lakini yote alijiita kutokana na hekima za mazingira. Ndio maana kuna wakati anataka kumuua kabla wakati wake, akasemaje, mnataka kuniua mimi mwanadamu? Sasa wengi wanatumia hilo andiko, Yesu ni mwanadamu. Sio akasema mwenyewe, alisema vile kwa sababu wakati wa kuuliwa ulikuwa bado. Ndio maana wakati anauliwa usiku, wakati anakamatwa usiku, akasemaje, nilikuwa nanyi kipindi chote hamkuweza kunikamata, lakini sasa imefika majira ya shetani ya giza. Maanake muda ule ulikuwa sio sahihi yeye kufa, kwa sababu ilikuwa inatakiwa ifike wakati ule wa Pasaka. Yeye alikuwa majira yale wa muda ule aliposema mimi ni mwanadamu, ilikuwa sio. Kwa hiyo alikuwa anatumia hekima ili kujificha uungu wake. Ndio maana kuna mahali tena Yesu alisema, wakataka kumpiga mawe, walipotaka kumpiga mawe wakasema kwa mambo mazuri hatutaki kupiga mawe, lakini tunataka kupiga mawe kwa sababu moja tu, unajiita wewe mwanadamu, unajifanya wewe ni Mungu.
Kwa maana kuna wakati uungu wake ulikuwa unataka kudhihirika. Utakwenda kujua, usiweze kuuliza maswali sasa hivi, utaenda kuelewa. Twende taratibu taratibu, utapata kuelewa. Yesu alikuja na majina tofauti kutokana na Torati. Cha kwanza, ngoja nikupe majina aliyokuja nayo. Aliitwa mwana wa Adam. Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Adam? Ni kwa sababu ya siku ile Adamu alipoasi na mke wake, Mungu akatamka akasema, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino uzao wa wewe mwanamke. Manake pale ilikuwa inatabiriwa kuja kwake Yesu. Ndio maana sasa ikachukuliwa mnyama akachinjwa, ngozi ya yule mnyama wakafunikwa akina Adam na Mungu. Ngozi ya yule mnyama. Unajiuliza sasa inakuwaje Mungu akachukua mnyama? Kwa nini Mungu asingewatengezea mavazi? Wewe unajiuliza kwa nini Mungu asingewatengezea mavazi tu akavaa vup? Kwa nini? Kwa nini mpaka mnyama akachinjwa? Ilikuwa inatabiriwa kuja kwake Yesu kwamba atakuja kupitia ule utukufu aliokuwa nao, vazi lake atawavika watu. Ndio maana Yesu akasema nimekuja kuyatimiza yaliyoandikwa. Yapi? Yaliyoandikwa kuanzia mwanzo, kuanzia Adam alipoasi, alipotenda dhambi akakosea kwa Mungu. Kwa Mungu ndio akaanza process. Kwa hiyo Yesu hakuanza kutabiriwa na Isaya, bali Yesu toka Adam anakosea, alipokosea, kuja kwa Yesu kulianza pale mpangilio. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao na wewe utauponda kisigino. Uzao gani? Maanake ni uzao ambao Yesu alikuja kutamsha, akasema mimi ni mwana wa Adam. Ndio maana Yesu anafahamika kwa jina jingine ni Adam wa pili. Na nielewa vizuri? Adam wa pili. Adam wa pili. Na nielewa vizuri tunapoenda taratibu. Aliitwa jina jingine mwana kondoo. Kwa nini aliitwa? Kwa ajili ya yule aliyochinjwa pale bustani, yani kwa ajili ya ngozi ya watu. Ndio maana hata kwenye kusoma Torati walikuwa wanachinja wanyama, wanachinja kondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Torati yote ilikuwa inamtambulisha kuja kwake Yesu. Ndio maana akasema hivi kwamba nimekuja kutimiza, sijakuja kupangua Torati, bali nimekuja kuitimiliza kilichoandikwa. Ndio mimi, kiliandikiwa mimi. Ndio maana kuna mahali Yesu akasemaje? Je, mwana wa Adamu ameandikiwaje? Ameandikiwa nini? Ameandikiwa vitu gani? Manake alikuja kutimiza kilichoandikwa. Ndio maana aliitwa tena Immanueli. Immanueli manake nini? Manake Mungu pamoja nasi. Kwa majina yote aliyoyabeba Yesu yalikuwa ni majina ambayo ya kuwakilisha nini alichokuja kukifanya. Na majina yote ni majina ya Mungu aliyoyabeba. Anaitwa Immanuel, manake Mungu pamoja nasi. Kuna mahali akasema atakayezaliwa ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme aliye juu. Lakini watu maandiko haya hawayaoni. Atakayezaliwa mbona Yesu hajasema yeye ni Mungu? Nitakupa maandiko ambayo Yesu akasema mwenyewe ni Mungu, na watoto wa Mungu watashangaa. Ndio maana share ujumbe huu kwa wengine wapate kuelewa, upotofu uondoke. Kuna watumishi wameshamuasi Mungu, wanamtumikia shetani, kazi yao ni kupotosha maandiko ili watu wamchukulie Yesu kikawaida kawaida. Ili unapomchukulia Yesu kikawaida kawaida, hatatenda kama anavyotakiwa kutenda kwako, kwa sababu yeye anatenda kwa kadri ya vile unavyomuelewa kwenye akili zako. Utakwenda kumuelewa Yesu vizuri sana leo, mtoto wa Mungu. Utakwenda kumuelewa Yesu vizuri. Kwa majina yote Yesu aliyokuwa nayo yalikuwa ni majina ya misheni aliyokuja kufanya. Aliitwa mwana kondoo kwa sababu ya kuchinjwa msalabani. Yes. Aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mwana wa Adam aliitwa mwana wa Daudi. Kwa sababu gani? Daudi alikuwa mfalme. Mwana wa Daudi, basi hivi atazaliwa mfalme. Kwa nini asiitwe mwana wa mfalme? Anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu Daudi ufalme wake ulikuwa una nguvu sana. Kwa hiyo ikaonyesha kama yeye ni mtoto wa kifalme. Watoto wa Mungu, pate kuelewa haya majina alikuwa anaitwa Yesu kwa nini? Mwana wa Daudi maana yake ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo alikuja kwa makusudi. Na mtoto wa mfalme ni nani? Ni mfalme. Tunaelewa vizuri? Usichanganyike, tunaenda taratibu haya majina ya Yesu pate kuelewa vizuri. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda.
Kwa nini simba la kabila la Yuda? Ukisoma kitabu cha Mwanzo kama sikosei sura 49, wakati Yakobo anawapa watoto wake majina, anawatajia vitu fulani watoto wake, anasema we mwanangu ulifanya hivi na hivi, we Yusufu hivi na hivi. Alipofika kwa Yuda akasema we Yuda mwanangu ni kama simba, ni kama mtoto wa simba. Ndio maana akaitwa simba wa kabila la Yuda. Yaani ni mtawala. Anakuja mtawala simba, kwa sababu kabila la Yuda linafahamika kwa taswira ya simba. Ndio maana hata Yesu walipoona nyota yake walifahamu ni mtawala wa Mamajusi. Sio kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu au walisoma maandiko, hapana. Waliisoma nyota walioiona kwenye anga kwamba ni nyota ya mtawala, ni nyota ya simba ya mtawala. Kwa majina yote Yesu alikuwa naye, ambayo alikuwa naye yalikuwa ni majina ambayo yanawakilisha kile kilichopo ndani yake, yanawakilisha mission aliyokuja kufuata. Ndio maana hata ukisoma vitabu vya Mwanzo, vya Torati, vya kipindi cha Musa, wakina Ibrahim, Mungu alikuwa anapojifunua mahali wanamuita kutoka alivyojua Ebeneza, Elishadai, Elohim, Adonai. Maanake kutokana na Mungu alivyokuwa anajitambulisha pale, walimpa jina Mungu, walichonga madhabahu kutokana na jina la tukio lililotokea pale. Nadhani wote tunakubaliana kwa hili. Tunakubaliana kwa hili? Wote tunakubaliana. Ehe, tuendelee. Sitaki kupoteza muda, pate kuelewa. Nitaenda vizuri upate kuelewa. Mwana kondoo. Angalia sasa kitabu, tuende mimi majina mengine sitakufafanulia, nadhani wewe umesha kuyasikia, lakini nitakupa jina moja, kitabu cha Yohana ili upate kuelewa. Kitabu cha Yohana, taenda moja Yohana 1:29-30. Yohana 1 utapata kuelewa vitu vizuri sana. 29 29 30. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Nasikia? Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Nasikia Yohana anachosema kwamba huyu ndio alisema kwamba Yesu alipozaliwa pale sio kwamba ndio alikuwa anakuja duniani, alikuja kabla ya. Kumbuka Yohana na Yesu kiumri, Yohana mkubwa kiumri wa kawaida hivi, lakini Yohana anasema hivi alikuwako kabla yangu, manake hata mimi sijakuwepo, yeye alikuwepo. Naelewa vizuri? Manake Yesu pale katika kuzaliwa sio haimaanishi kwamba ndio alikuwa anazaliwa duniani, hapana. Ndio maana kuna mahali Yesu anasemaje, Baba, ule utukufu niliokuwa nao kabla ya kuja duniani sasa ninao. Baba, ule utukufu ambao nilikuwa nao pamoja na wewe huko mbinguni sasa hivi ninao baada ya kufufuka. Alisema hicho kitu Yesu. Kwa maana Yesu hakuwa na utukufu tu wakati baada ya kushinda kifo. Utukufu ulikuwepo, ila alikuja kulitengeneza agano imara ambalo hakuna malaika anaweza kulitengeneza, ambaye hakuna mwingine nabii anaweza kulitengeneza, zaidi ya uungu wenyewe, cheo chenyewe cha kimungu kitengeneze agano imara. Ndio maana agano la Yesu ni imara kuliko agano jingine lolote. Napata kuelewa vitu vizuri, pata kuelewa vizuri sana kuhusu Yesu. Maana nakwambia Mungu anasema hivi, utukufu wangu siwezi kumpa mwingine, lakini Yesu anasema utukufu niliokuwa na wewe nao. Maana yake usawa niliokuwa pamoja na wewe, yani niko sawa na wewe. Anavyosema. Ndio unapata kujua kwamba Yesu nani. Ndio utajua kabisa Mungu njia zake ni nyingi. Samahani kidogo. Yesu alikuja katika sura nyingi sana, kwa maana ndiye Mungu, ndiye umbo la Mungu. Tunaanza umbo la Mungu. Tunaanza kwanza kuhusu kudadavua kuhusu Mungu sasa. Mungu ni nani? Mungu ni nini? Mungu ni nani? Tunaanza kufafanua kidogo tu. Mungu ana sifa kuu ambayo ya kwanza ambayo mtu yote hana wala malaika hana ni kwamba hana mwanzo wala hana mwisho. Ndio sifa ya kwanza. Wanasema Yesu ana mwanzo, mbona alizaliwa? Yesu ana mwanzo. Nimekusomea andiko hapa. Yaani anasema hivi, alikuwapo kabla yangu. Ndio maana kusoma Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Sasa wengi wanachanganyikiwa haya maandiko. Wanasema angalia maandiko yalivyokaa. Ngoja nikufunulie sasa vizuri. Yesu ni nani? Yesu nimekwambia ni jina la Mungu. Kabisa, ni jina la Mungu, yaani ni Mungu mwenyewe. Tunafafanua sasa. Kuna kitu kinaitwa, watu wasikia wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Haimaanishi hawa ni miungu mitatu, nielewe. Hizi ni nafasi za utendaji katika ufalme. Nafasi za utendaji. Mungu wakati anaumba hakusema ngoja niumbe mtu kwa mfano wangu, alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kuna wakati tena Mungu wakati wanadamu wanajenga mnara, Mungu akasema na tushuke. Unasikia? Sio na nishuke. Biblia inasema Mungu akasema na tushuke tuwachafulie lugha. Haimaanishi Mungu alishuka na malaika. Ni uweza wake na nguvu zake ulishuka. Sio, umeelewa vizuri, upate kuelewa vizuri. Manake Baba anaitwa Yesu, Mwana Yesu, Roho Mtakatifu Yesu. Ndio maana Yesu anasema hivi, nimekuja kwa jina la Baba yangu. Manake Baba anaitwa Yesu, Mwana anaitwa Yesu, Roho Mtakatifu anaitwa. Usichanganyikiwe kwamba Baba Mwana kwamba amezaaje Mungu. Yaani tunaposema Mungu Baba tunazungumzia cheo, kwamba Mungu ametawanyika katika cheo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo unakuta tena Mungu anagawanyika zaidi. Biblia inasema tazama vile vinara saba ni roho saba za Mungu, sio za malaika. Mungu anagawanyika katika namna nyingi nyingi, ni roho saba za Mungu. Ngoja kufunua nipate kuelewa vizuri. Na hizi roho saba zote zinatenda kazi kwa namna tofauti tofauti tofauti. Nielewa vizuri? Ndio nikapate kuelewa sasa. Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Baba huwa inasimama kwa ajili ya nafasi ya hukumu. Kwa hiyo Yesu akisimama kwa ajili ya nafasi ya hukumu, maana yake ni Baba. Ndio Biblia inasemaje? Kwamba ile siku ya mwisho Yesu baada ya parapanda kulia, baada ya Yesu kuwachukua watu wake, ataleta mamlaka yote kwa Baba. Ukisikia mamlaka kwa Baba haimaanishi kwamba ndo Mungu utamuona. Maana yake anahama kwenye cheo cha hukumu. Sasa hivi Yesu amekaa kwenye cheo kinaitwa cha mwana. Yaani Mungu amekaa kwenye cheo kinaitwa cha mwana. Amekaa ndani ya mwana. Mwana ana rehema, mwana ana rehemu, lakini cheo cha Baba, cheo cha Baba ni cha hukumu. Umeelewa vizuri? Huyu ndio Mungu alivyo. Nisikize vizuri. Sasa ngoja nikutakutisha. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano gani? Mwanadamu wote tunakubaliana mwanadamu yuko katika sehemu tatu. Sehemu hizi tatu, lakini anacheza katika ulimwengu mbili, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Unajua sehemu tatu zipi? Mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili. Ndivyo Mungu alivyo hivyo hivyo. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yuko hivyo. Kwa taswira, usikia, kwa sura, kwa sura maana kwa muonekano wetu. Hajasema wangu, wetu. Maana anazungumzia kama si tulivyokuwa katika namna fulani, kama mimi nilivyokuwa katika namna, tuweke hivyo hivyo. Twende sasa. Baba ni nini? Baba ni nafsi. Kama vile mwanadamu alivyokuwa na nafsi. Tunaposema baba ni nafsi. Ndio maana maamuzi yote yanatoka kwenye nafsi. Maamuzi yako yote wewe unayoamuaga yanatoka kwenye nafsi. Ndio basi hivi sisemi kwa nafsi yangu bali nasema kwa nafsi ya Baba. Maanake ninachokisema kinatoka kwenye nafsi, kwa sababu nafsi inabeba maamuzi, inaamua. Kwa hiyo tunaposema Baba tunazungumzia nafsi, kama vile mwanadamu alivyokuwa na nafsi. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu tunazungumzia roho kama roho, kama mwanadamu alivyokuwa na roho. Tunapozungumzia mwana tunazungumzia umbo la nje, mwili. Ndio maana Yesu anasema hivi, aliyeniona mimi amemuona Baba. Kama vile wewe unavyoitwa Happy, unavyoitwa John, unavyoitwa nani. Nikikuona wewe John, maana yake nimekutana na John wa ndani yako. Ndio iko hivyo. Umenielewa vizuri? Sio umenielewa vizuri ninachokiongea? Nikikutana na John wewe ninakuona, nimekutana na John aliye ndani yako. Na nikikutana na wewe hutasema wewe, bali atasema huyo John ambaye ni nafsi aliye ndani yako. Huyu wa nje atasema yule wa cha John wa ndani anachoongea. Ndio maana Yesu alikuwa anasema hivi, sisemi hili kwa nafsi yangu, bali ninachokisema ni Baba ananiambia niseme. Manake ni nafsi yangu ya ndani ya uungu. Sema Yesu alikuwa anatumia lugha za rohoni. Ndio maana kuna muda alikuwa anawaambia wanafunzi wake, tazameni juu muone mavuno. Sasa juu kuna mavuno gani? Alikuwa anatumia lugha za rohoni. Wengi kwa sababu hawapendi kukaa na Mungu, wanashindwa kutafsiri lugha za rohoni. Simeelewana vizuri. Ndio maana yote Yesu asemaje? Yote sifanyi kwa amri yangu, ni Baba anasema. Alafu kuna muda anasema tena, nimeamua, mwanadamu amepewa amri ya kufanya hivi. Hana mata. Ndio nataka ujue Yesu alipokuja duniani alikuwa katika nafasi hizi, nitakuonyesha pate kuelewa vizuri sana. Kuna muda alikuwa anasema kama Roho Mtakatifu, kuna muda alikuwa anasema kama Baba, kuna muda alikuwa anasema kama Mwana. Ndio maana kuna muda kuna mtu mmoja alimwambia akasema hivi, mwambie huyo aondoke hapa asihubiri. Akasema hivi, mwambie huyo mbweha.
Maana yake alikuwa anasema kama mwenye mamlaka. Sasa anamwambia, anamtuma yule mtu aliyotumwa sasa. Umeambiwa uondoke hapo, usihubiri, nenda zako. Akamwambia mwambie huyo mbweha nitakuwa hapa leo, kesho na kesho kutwa ndio nitaondoka. Maana yake pale alikuwa amekaa nafasi ya ubaba. Akija kwenye nafasi ya mwana huwa nafasi ya rehema. Nafasi ya rehema. Ndio maana kuna muda anasema akaugua, ile nafasi inaitwa ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasemaje? Roho Mtakatifu anatamani kiasi cha kuugua. Utaona vizuri, utapata kumuelewa vizuri Yesu kwamba Mungu alikuja duniani hapa hapa akajificha ndani ya mwili hapa hapa, lakini watu hawakumfahamu. Alikuja hapa, anasema sasa Mungu alikuwa hapa duniani, sasa mbinguni alikuwa anatawala nani? Ngoja nikujibu kitu fulani. Wewe unaamini Mungu duniani hapa yupo? Si unaamini? Yupo eh. Ah, mbinguni anatawala nani? Haya, tuseme, haya Mungu yuko mbinguni. Ah, duniani anatawala nani sasa? Ah, duniani hapa nini kinachoendelea? Umeona ilivyokuwa? Umeona inavyokuwa namna gani? Haya tujiulize. Unasema, sasa hapo ndio hivyo. Haya Mungu wakati anasema na Musa, dunia ilikuwa inakontroliwa na maji, alikuwa na control nani? Alikuwa anasema na Musa, maji alikuwa na control nani? Kama alikuwa anasema, maana yake sikaacha kazi zake zote anamsikiliza Musa. Pengine palikuwa pana kontroliwa na nani? Ndio maana usidanganyike na watu ambao akili zao ni ndogo. Ni ndogo sana. Hapa, kama alikuwa hapa duniani, sasa mbinguni palikuwa alikuwa anaabudiwa nani? Alikuwa anafanya wewe usimtafsiri Mungu kama mwanadamu unavyoelewa wewe hivyo. Hapana. Usimtafsiri hivyo wewe. Hapana. Twende sasa tukapate kuelewa. Kwa unaona aliitwa mwana kondoo kwa sababu ya kuzichukua dhambi. Yesu alikuja. Kwa hiyo Yesu ni chapa, yani ni sura kama ninavyosema hivi, kama si unajua mtu halisi wa hivi wa huku ndio sura, ndio chapa ya nafsi yake ndani. Ndio maana wewe ukilala unaotaga unajiona hivyo hivyo ulivyo, sura yako unajiona hivyo hivyo, kwa sababu wewe wa nje ni mfano wa nafsi yako ya ndani. Hujanielewa vizuri? Wewe mwili wako wa nje huo ni mfano wa nafsi yako ndani. Sasa mimi kwa akili zangu ati niseme mwili wako wewe sio wewe, mwili wako wewe sio wewe, nitakuwa na akili vizuri kweli mimi? Nitakuwa sina akili vizuri. Nitakuwa sina akili vizuri. Mwili wako huo sio wewe. Ndio watu sasa hivi wanavyosemaga. Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu. Yaani maana yake kwamba mwili wa Mungu sio Mungu. Ndio maana yake. Mwili wa Mungu sio, ndio wanavyosema hivyo. Tusome maandiko.